Haleluya. Huyu mama amekuja na nani?
Hallelujah.
Simama. Huyu mama amekuja na nani? Hebu simama. Amekuja na nani huyu mama?
Who came with this woman?
Nimekuja peke yangu.
Kuja peke yako.
She came alone.
Umetokea wapi?
Where you from?
Nimetokea Ilemi Mapelele.
She came from Makerere.
Mapelele. Tunaona shida alipata huyu mama.
Do you see the trouble this woman is getting?
Sasa hii ni kwa sababu yeye anaonekana kwa macho yako,
This is because you see her by your eyes.
lakini mimi ninapokuona kwa macho ya kinabii
But the way I saw you in the prophetic eyes,
ninaona wewe una tatizo kubwa kuliko huyu mama.
I see you have afflictions more than this woman.
Yaani huyu mama ni madhabahu.
This woman is the altar.
Kuna madhabahu za shetani zilijengwa humo,
There are devil's altar built inside her.
mizimu na majini wakaweka makao.
Ghosts and marine, they put settlement.
Sasa tunataka tuvunje ile madhabahu,
Now we want to destroy that altar.
mizimu na majini yatakosa pa kukaa, yatakosa pa kukaa, yatakosa pa kukaa, yatakosa pa kukaa.
Ghosts and marines, they will find no settlement. They will miss settlement. They will miss the place to stay. They will miss the place to stay.
Tunavunja madhabahu sasa, tunavunja madhabahu sasa, tunavunja madhabahu sasa, tunavunja madhabahu sasa, tunavunja madhabahu sasa kwa damu ya Yesu.
We are going to destroy the altar now. We are destroying the altar now. We are destroying the altar now. Destroy the altar now. Destroy the altar now. By the blood of Jesus.
Navunja madhabahu, navunja madhabahu kwa upanga wa Roho.
I build the altar. Destroy the altar. By the shadow of the Lord.
Toka nje, toka nje, achia mama huyu.
Come out. Come out. In the name of Jesus.
Aya, wewe madhabahu, wewe madhabahu, wewe madhabahu, toka, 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 fire, moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
You altar. You altar. You altar. Come out. Come out. Come out. Fire, moto. Fire. Moto. Fire. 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 By the blood of Jesus. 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 By the blood of Jesus.
Chochote, chochote, chochote.
Everything. Everything. Everything.
Saidieni pale mtu, saidieni mtu pale.
Help somebody there. I said we have a heart.
Nimesema kuna kazi kubwa leo. Na hiyo GMCL FM Radio, online TV, kuna kitu kinafanyika hapa.
GMCL Radio, GMCL FM Radio, online TV. There's something is going here.
Tunavunja madhabahu, tunavunja madhabahu aliyojenga babu yako, aliyokutolea sadaka, aliyefanya uharibifu, aliyejenga ukimwi, aliyejenga kifafa, tunakitoa, tunakitoa.
We are bringing the altar. We are breaking altar. Who build the altar? Who give offerings? Who make destruction? Who build that altar? Who build that epilepsy? We are going to remove them. We are going to remove them.
Aya, wewe madhabahu,
You altar,
toka, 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 toka.
come out. Come out. Come out. Come out.
Haleluya. Wanafanya nazungumzia madhabahu, madhabahu za mapepo, madhabahu za mashetani, madhabahu za mashetani ambazo zimewatesa watu.
God is working. I'm speaking about the altar. The altar of demons. The devils. Devil's altar, which is tormenting people.
Kwa nini umuote baba yako, babu yako, bibi yako, shangazi yako aliyekufa?
Why are you speaking about your grandfather, your mother, your in-law, your sister-in-law?
Maana yake wewe una connection naye, maana yake wewe una connection naye.
Eh? This means you have a connection with them.
Sasa tunatangaza leo, lazima wakuachie na hiyo madhabahu waliojenga kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote itakuachia.
Now we declare today, they must leave you. And that altar they built inside you, by any cost, by any cost, it will leave you.
Nabomoa madhabahu popote, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
I'm destroying that altar. Everywhere, everywhere, which is, everywhere you are, everywhere you are, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, every altar, the spirit of sicknesses, the spirit of the altar of death, the depth of death.
Madhabahu, roho za magonjwa, madhabahu za madeni, madhabahu za madeni, madhabahu za mauti. Haya, mwachie huyo mama, mwachie huyo mama, mwachie huyo mama.
Now leave this woman, leave this woman, leave this woman.
Roho wa Yesu, Roho wa Yesu, Roho wa Yesu.
The spirit of Jesus, the spirit of Jesus, the spirit of Jesus.
Saidie mama, usaidie mama, usaidie mama huyu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Help us. By the blood of Jesus.
Sikiliza, madhabahu ni roho, ni roho.
Listen. Altar is the spirit. Is the spirit.
Watu wengi wanaishi na hizo roho, wako makanisani, wako makanisani, wako makanisani, hizo roho wanazo.
Many people, they live with that spirit. They are in the church. They are in the church. They are in the church. Those spirits, they have the spirit.
Roho Mtakatifu ashughulike na wewe, ashughulike na wewe, shughulike na wewe kwa damu ya Yesu.
Holy Spirit is not dealing with you. He's not dealing with you. He deal with you by the blood of Jesus.
Roho, kila roho itakuachia sasa.
Every spirit, every spirit will leave you now.
Nasema leo hii, leo hii, leo hii ni siku mpya, ni siku mpya.
I say today, today, today is a new day. Is a new day.
Wako
There are people
watu wataachiliwa leo.
are going to be free today.
Madhabahu ikuachie, madhabahu ya mauti ikuachie, madhabahu ya mauti
Altar live. Let the altar death live. The
Natangaza leo hiyo roho ikuachie, hiyo madhabahu ikuachie, hiyo madhabahu ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
But I announce to that spirit to lose, that altar to lose, that altar to lose. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Wewe unayeota uko kwenye jeneza, unayeota uko milimani, hizo madhabahu zikuachie kuanzia sasa, zikuachie kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
You are dreaming in the grave. You are dreaming. You are on the mountain. Those altars loose now, from now. Loose from now. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
Kila madhabahu, kila madhabahu zilizojengwa kwenye maisha yako, ninabomoa, ninabomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Every altar, every altar which you are built into your life, I destroy. I destroy. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
Kila madhabahu walizotengeneza, natangaza leo, natangaza leo, nabomoa, nabomoa, nabomoa madhabahu zote, madhabahu zote, hayachiliwa, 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 hayachiliwa.
Every altar which were built, I announce to them. I announce to them. I destroy. I destroy. I destroy all the altars, all kinds of altars. Now loose. Now loose. Now loose. Now loose.
Wewe mzimu, wewe madhabahu ya mizimu, hauna nafasi, hauna nafasi.
You ghost, you altar of ghosts, you don't have a place. No settlement.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavunja, ninavunja.
By the blood of Jesus. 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 I destroy. Oh, I destroy.
Anaitwa nani huyu?
What's the name?
Eh? Frida. Ni nani yako? Mtoto wa dada. Yuko kwenye chupa.
He's in the battle.
Wameweka kwenye chupa.
They put him in the battle.
Wameweka kwenye chupa. Wewe njoo.
You huh?
Anaitwa nani? Frida.
Freedom in the name of Jesus.
Jina la Yesu. Toeni kwenye chupa.
Come out of the bottle.
Watu wengi ni madhabahu za mashetani.
Many people, they are devil's altar.
Ni madhabahu za mashetani.
They are devil's altar.
Watu wengi.
Most of the people.
Ndio maana leo naona kuna kazi kidogo, na hiyo kazi itakuwa kubwa kidogo, itakuwa kubwa kidogo, kwa sababu ni kazi, kwa sababu ni kazi, kwa sababu ni kazi ambayo Bwana anakwenda kuifanya.
But that's why today I see there is a great job. And then that will be a great job. It will be a great job. Because it's a job. Because it's a work. Because it is a job that God is going to do.
Ndani yako kuna nini?
What is inside you?
Ni madhabahu gani imejengwa?
Which altar is built?
Nani alijenga hiyo madhabahu?
And who built that altar?
Kila madhabahu tunabomoa.
Wherever altar we are going to destroy.
Kila madhabahu mahali hapa tunabomoa.
Every altar is going to be.
Ya Kiarabu, mapepo ya Kiarabu.
Every Arabic demons. Every demonic Arabic demons.
Angalieni huyo, wamemvisha sura ya bibi kizee huyo.
Look, they put the face of person.
Huyo mauti mliomkamata huyo, wamemvisha sura ya mtu mwenye miaka 120.
She has the atheist face.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
In the name of Jesus. By the blood of Jesus.
Watu wengi wanaishi kinyume.
Most people, they are living against.
Shetani amewatenda ila,
Devil has put them on
shetani amewatenda ila.
moto.
Navunja hiyo madhabahu,
I destroy that altar.
navunja hiyo madhabahu,
I destroy that altar.
ninakutoa kwa Manyambura sasa hivi.
I remove you from Nyangure now.
Yes.
Ndio.
Yes. Yes.
Ndio.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Toka.
Now come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Sikiliza tena. Tunaposema kuvunja madhabahu,
When we are saying destroying the altar,
tunapofundisha habari ya kuvunja madhabahu, saidie huyu, saidie huyu, huyu mama huyu, saidia.
when you are talking about destroying the altar, help this.
Toa madhabahu ya magonjwa hayo, roho za kuonewa zote.
Remove disease altar. The tormenting all spirit.
Wako watu wako madarakani
There are people are in the,
kwa sababu wamejenga madhabahu kwako.
because they built the altar inside you.
Ndio.
Yes.
Unaweza ukamwona kuna binti nyumbani anapata shida, kumbe kuna mtu amejenga madhabahu kwa binti yako.
You can find a woman at home getting trouble, but somebody creates an altar inside her.
Saidie huyu, piga huyu, no, sio yeye. Naona kitu kwenye macho.
That is so. I see something inside her.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Navunja madhabahu,
I destroy all altar.
vunja madhabahu, madhabahu.
I destroy all altar. You may be tormented with those spirits.
Alafu ukaishia kuvumilia.
You end to help to be challenged.
Njoo, simama wewe, Wacha.
You come here.
Simama. Utaki? Na hesabu mpaka 3.
I count from stand up.
Simama.
Is the deliverance time? Deliverance time.
Yeyote aliyeshika uchumi wako na amejenga madhabahu kwenye moyo,
Whosoever maintain a financial and build the altar inside
huyo saidia. Hapo kakaliwa na watu 120. Kwa hiyo mnaweza mshindwe kumuinua. Wanaowatumikisha ndio waliokalia. Kwa hiyo mnapoinua hivi, mnainua kundi la watu. Na Yesu.
name of Jesus.
Saidie huyo. Saidie huyo. Angalia kwenye maziwa, naona vichwa vya watoto wadogo. Wameweka vichwa vya watoto wachanga waliofia hospitalini.
Spiritual eyes.
Macho ya rohoni.
Spiritual eyes.
Shikilia tu. Amen. Inuka. Simama. Nayaona machozi watu wamekutengenezea. Nayaona machozi watu wamekutengenezea. Sasa
The prophet 10.
Naomba niombee mtumishi wa Mungu.
Nauondoa uchungu, naondoa kudharauliwa.
Amina.
Wamekudharau sana, lakini inatosha.
Ndio baba.
Inatosha. Wako watu wamekugeuka ambao hujawahi kufikiri kwamba watakugeuka, lakini Bwana ananiambia inatosha. Kuanzia sasa unaenda kuwa mtu mwingine. Wale marafiki uliowapoteza, waliokukimbia, waliokugeuka, Bwana anakwenda kuwaleta wapya watakaosababisha baraka kwenye maisha yako. Jina la Yesu.